Vyote vitupe kwenye dustbin.
Hapa sina hiyo.
Albamu yako vipi?
Ah, nipo tu ila najipanga kutengeneza nyimbo zingine.
Haije.
Kugumu huko ni vile tu kwa sababu unakuwa unapenda, lakini pinzani
Soko gumu. Kuna upinzani.
upinzani mkubwa sana sana
Upinzani kwenye wateja, kwenye soko, kwenye nini?
kwenye soko pia. Ah, na kukaa tu vizuri.
Unamaanisha nini?
Unajua, ukishaingia kwenye masuala ya dini, upinzani na adui lazima uwepo, labda tu iwe tu kama watu wengine, unatoka unaenda huku kutafuta maarifa, unaenda huku kutafuta maarifa, lakini ukiwa tu umekaa unategemea Mungu kweli kweli, ai, kugumu. Natakiwa ukae hivi nyoke, kwa sababu unafika hatua usipokaa vizuri, yani upati yani mpenyo wowote wa kuweza kutunga hata nyimbo, au unaweza ukafanya ukatunga, lakini huwezi kupata pesa ya kwenda studio pati. Na hata kama unaweza ukaipata wakati umeshatunga, huwezi kupata ile hali ya kuinuka. Pati hali ya kuinuka kabisa. Lakini yani kuna upinzani mkubwa sana, hata kama unaweza ukawa umeachia YouTube nyimbo, yani uko na kwenyewe bila kuchangamka kufanya vizuri, huwezi kupenya, huwezi kupenya.
Mimi sijaelewa kitu kimoja. Wateja hamna wa nyimbo hizo,
Ah,
au nyimbo yako sio bora zaidi ambayo inaweza ikauzika,
kwa
au watu wanatumia nguvu zingine kuhakikisha vya kwao vinakwenda hewani,
lakini
au nini hasa?
mimi ninaamini nyimbo zangu sio mbaya. Ziko vizuri kabisa. Tunakuja kufeli pia kwenye promotion. Mimi toka nimetoa nimepeleka tu YouTube basi, lakini ilitakiwa niende redioni pia, ilitakiwa kuchangamana na wenzangu. Matangazo yapo, nakumbuka nilivyotoa nilitupia tupia baadhi ya watu, nikikaa kwenye daladala nitamuomba mtu na bando, naomba ingia YouTube fanya hivi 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 hivi, nisaidie ku subscribe na nini. Nimefanya vile baadaye, nikajikuta tu nimeacha na sijafanya tena bidii ya kutupia. Naweza nikarekodi, na hizo rekodi nyingi zipo, lakini sijawahi kuziweka tena kwenye YouTube, sijaziweka na nilikuwa natamani niweke kama video, lakini wengine wananiambia hivi, yaani ukitulia kimya kwanza kule na kwenyewe kutapungua, tofauti na kama wewe hapo dokta.
Kwa nini?
Wewe dokta utaenda tu, lazima utaenda tu, kwa sababu una bidii kila wakati.
Kwa nini?
Mimi nimekufollow, kwa hiyo lazima tu utakachokitoa, yaani nitakipata tu, na lazima niingie, nitaangalia tena, sio kusema utaangalia sema hivi nimeangalia, hamna, utaangalia mwanzo mpaka mwisho. Ya Kwa hiyo kwanza kuna ile watch hour. Lazima yani utakuwa umeichukua ya kwangu kabisa itaenda. Hasa tofauti na kwetu sisi.
Mm.
Yaani umshawishi sana shabiki akuangalie.
Mm.
Usitunge nyimbo ambayo haijagusa maisha au jamii. Lazima uguse maisha magumu, sijui ya nini, Mungu sijui anaweza, sijui nini nini nini, hata kama umepitia kwenye hivi ile hapo mtu anaweza kasikiliza.
Mm.
Lakini ukiimba vitu vingine sijui haleluya, sijui nini, mtu anasikiza. Kwa hiyo hata ile kuangalia muda mrefu atakaye kuangalia ni yule ambaye anakufahamu. Na hata kama nikiposti sasa hivi kwa wale walio subscribe kwamba itawaendea, anasikiza kidogo atapeleka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sina ushawishi mkubwa, naweza kusema hivyo.
Mm.
Tofauti na
Yani hujawa maarufu. Lakini sasa ili uwe maarufu si lazima ufanye kazi kwa juhudi ili watu wakufahamu.
tofauti ya,
Sasa kwa nini ufanye?
lakini unajua dokta iko hivi.
Mm.
Tunatofautiana. Kuna mtu mwingine wimbo
Mm.
mmoja huo utaenda unaenda kwa kasi.
Mm. Sasa kuna kitu nashindwa kuelewa hapo. Wewe mwenyewe unasema lazima kuwa kuna namna namna ili uweze kukubalika. Kubalika. Kwa nini usitafute hizo namna ili ukubalike?
Haziko sahihi.
Haziko sahihi.
Haziko sahihi kabisa.
Kwa nini haziko sahihi?
Ila ukitaka kwenda sahihi inabidi ujikatae kabisa.
Mm. Mm.
Ujikane kiasi kwamba umaanishe kumtafuta huyu Mungu wa kweli, usiwe na doa hata ukaenda kwenye njia zake hivi.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa hiyo ukienda hivi pia ukubaliane na kupitia changamoto za hapa na pale, kama unaweza kuzipunch pia utakwenda vizuri. Lakini kumbuka sasa, ukishaanza kuonekana tu kule kwenye ulimwengu wa roho utafuatwa tu. Lakini sasa uvivu, watu wavivu sana.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anasema hivi, ngoja nikasafishe nyota yangu sehemu fulani. Tunawajua sisi, tunawafahamu vizuri sana sana. Kwa hiyo unabakia tu huko tu hapa, Mungu tu nisaidie. Niko na rafiki yangu, mambo yakienda vizuri nitamleta na atakuja, ni maarufu sana sana, ana shida hii, najua tu akiona tofauti atakuja.
Mm. Mm.
Wao ndo sasa wako, japokuwa kuna sehemu wamechenga ile kitendo cha kufungua tu kanisa kama ameweza kupita, lakini angebaki pale pale tu kwenye uimbaji, yani angekuwa yule pamoja na kuwa tu wa zamani kidogo, lakini angekuwa huko
Mm. Mm. Ah, kwa kilichomkwamisha ni kufungua kanisa.
kwa kanisa.
Kwa nini kanisa imkwamishe wakati
Kufungua kanisa sio sehemu yake,
okay, hajatizama kipaji chake.
yani sio pa kwake pale.
Mm.
Anavamia kwa sababu anaona kabisa kwamba soko sasa hivi la muziki gospel inatakiwa nguvu kubwa, unaona, alafu inatakiwa nguvu kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Yeye alipo kuna wanaochipukia, kwa hiyo anaona sasa kwamba naenda kupungua, nifanye nini?
Mm. Mm. Mm.
Nianze kutafuta sasa sadaka za kila Jumapili.
Mm.
Lakini sasa imekuwa tofauti, sadaka hazipati na mialiko sasa hivi imekuwa michache.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ukimsikia kaenda Kongo ni mara chache sana, na hata hapa nasikia tu ameishia tu na kinatulia mara huko na kina tulia huko.
Kuna nyie mnapigana vita kuona huyu lazima apande, huyu asipande.
Yapo hayo.
Kalete chupa ya maji, toa maji, leta chupa moja na nusu.
Chupa moja na.